Nikaambiwa kama hiki, nikaambiwa ni cha Uyole, kiko ndani ya Uyole. Sasa kama mpo hapa mnisikilize, hiki ni kiwanja mnafanya biashara pale, nimekuta kuna risiti watu wanaingia kwa kulipa. Kwa hiyo nimeelekeza viwanja kama hivi vyote. Hiki kiwanja nimeambiwa leo kina ekari 67. Hiki lazima kipimwe ndani ya eneo la Uyole, kipewe hati na kilipiwe kodi ya mwaka. Hiki viwanja vyote vinavyofanya maonyesho ya kibiashara kama haya lazima vipimwe kama ilivyo Sabasaba ya Dar es Salaam na vilipiwe kodi ya pango la ardhi. Kwa hiyo kamishna, unanisikia hapa, kiwanja hiki lazima kipimwe, sio uzio ule, kipimwe, wapewe hati ya hawa watu wa Uyole, lakini walipe kodi, kwa sababu pale tumeingia kwa pesa, wengine wameingia kwa pesa. Hamwezi kukusanya pesa halafu nyinyi hamtoi kodi, mnajifanya mnatoa huduma. Ndani ya Uyole kuna maeneo mnalipa, mnatoza pesa na mambo mengine mnafundishia. Yale mnayofundishia bure tutawaachia, lakini mnayotoza pesa lazima myapime, mlipe kodi ya ardhi. Moja, uwanja huu. Kamishna wangu amenisikia, utatoa hati na kila mwaka walipe. Hawa hawa washirika na wadau wa uwanja huu watalipa kodi ya ardhi. Kwa hiyo tunataka serikali ikusanye kodi katika ardhi yote inayotumika kibiashara. Moja ya viwanja vyote vya maonyesho ya biashara ni viwanja vya biashara, lazima vipimwe, na kama halmashauri mnao viwanja kama hivi, pimeni, mchukue hati, mlipe kodi ya ardhi. Kiwanja hiki kilipiwe kodi, Sabasaba wanalipa kodi kule Dar es Salaam, na nyinyi lazima mwanze kulipa kodi katika viwanja vyote hivi. Kwanza mpate hadhi, tuvihifadhi kisheria, ili watu wote hata wa kizazi kijacho wajue kwamba hili ni eneo linalotumika kwa ajili ya maonyesho ya kilimo na mifugo. Lakini baada ya hapo mlipie kodi, kwa sababu ndani kuna watu wenye taasisi wanabaki humu na kuna watu wanazalisha full time, wanauza humu ndani, wanafuga ng'ombe, wanauza maziwa, wanalima mboga, wanauza muda wote. Kwa hiyo eneo hili ni la biashara. Halmashauri ni serikali za mitaa. Kabla hamjaja kwenye Nane Nane, lazima muhakikishe mmejitosheleza. Hiyo elimu mnayokuja kuitoa huku kwenye kanda, lazima mjue kwamba imetoshelezwa kwenye halmashauri yenu, kwa sababu jukumu la halmashauri ni kuhakikisha mnasimamia maendeleo ya halmashauri yenu kwanza. Haina maana mkurugenzi wa halmashauri ya kwangu inayotoka Iringa ukaja kuotesha hapa kwenye kiwanja cha Nane Nane kabeji kubwa sana kama kichwa changu, lakini hakuna kijiji hata kimoja Iringa ambao umewafundisha na wanalima kabeji. Huo ni mchezo wa kuigiza. Haina maana hata kidogo wewe mkuu wa nani, mkurugenzi wa halmashauri ya Mbozi kuja kuonyesha kahawa nzuri imekomaa hapa, wakati kule kwako zinakufa. Kwa hiyo hii iwe ni rufaa kwenye kanda huku, iwe rufaa, lakini hii rufaa mpaka inakuja huku, basi kule kwenye halmashauri yetu tuwe tumetosheka kwanza. Sasa fanyeni utaratibu kule kwenye vijiji vyetu kule, muwaambukize utaalamu na teknolojia mnazozijua nyinyi watendaji wa halmashauri husika. Lazima utaalamu huo muwaambukize kwanza kwenye vijiji vyetu, kwenye halmashauri, kwenye kanda zetu, ndani ya halmashauri, ndani ya mkoa. Halafu mnapokuja huku inakuwa ni rufaa. Sasa mnafundisha mafanikio yaliyotokana na. Hamwezi kuacha kule kwenye halmashauri wanakufa na njaa, halafu mnakuja huku kwenye kanda mnajifanya nyie mnajua sana. Kwa hiyo hii ni challenge kwangu. Naweza nikawa nimeizungumza kwa lugha ambayo haieleweki, lakini mmenielewa. Kwa hiyo naomba sana utafiti mnaotoa Uyole na kushirikiana na watu kama hawa wa Highland usiishie Nane Nane. Mimi najua kama mngekuwa mnatumia nguvu mnayoitumia hapa kwenye Nane Nane, kila siku mko kwenye vijiji huko mnahamasisha, mpaka leo kila mwananchi angekuwa anatumia mbegu bora, kila mwananchi angekuwa anatumia pembejeo bora. Kwa hiyo naomba wenzangu wakurugenzi, tujipange, tukatumie nguvu hii hii ya kuhamasisha mazao bora na upatikanaji na uvunaji wa mazao bora kama tuliofanya Nane Nane kwenye wilaya zetu, ili wananchi wote wanaostahili kulima mpunga wapate fursa ya kupata kulima mpunga na kuvuna kama mnavyofundisha hapa kwenye Nane Nane.
Mpango wetu ni mkubwa. Kwanza ni kubuni teknolojia mbalimbali.
Kuanzia mwaka 1968 tumebuni teknolojia nyingi, sasa zipo. Sasa tutazisambaza kwa njia nyingi sana. Kwanza kuna wadau, kwa mfano makampuni yanayokuja kuchukua teknolojia hapa yako 12. Halafu tuna mashamba darasa. Halafu tutatumia mambo ya media, television, tutatumia radio, tutatumia mbinu mbalimbali kama hata mitandao ya kijamii, tutatumia magazeti, tutatumia machapisho ya lugha rahisi na machapisho ya kidunia. Na ndio maana ukiingia kwenye banda letu hayo mambo yote yale utayakuta. Utakuta kuna magazeti, kuna machapisho mbalimbali. Kwa hiyo tutatumia mbinu nyingi zinazoitwa mbinu shirikishi. Tutashirikiana na wakulima, tutashirikiana na wadau mbalimbali, tutashirikiana na makampuni, tutashirikiana na halmashauri za Tanzania hii. Lengo tu ni kwamba teknolojia hizi, waandishi wa habari, ndio maana watu nawaita kila mara, maana ninyi ni wadau wa muhimu. Mzipeleke hizo teknolojia. Mwenye kuziona mashambani, mashamba darasa yapo. Mwenye kuangalia TV azione. Mwenye kusoma magazeti asome. Mwenye kusoma hata nani, kuna teknolojia sasa hivi tunatuma hata kwa message. Hata simu yako ni ya kitochi, tunakupelekea message zinazolingana na hali hiyo. Lakini kama una simu kubwa ambayo ni ya kupangusa hivi, siku hizi sisi hapa tuna teknolojia inaitwa sinema mkononi, inaitwa K+. Hiyo ni kwamba kama zamani ilivyokuwepo sinema vani, sasa hivi tunaipeleka tu kiganjani. Tunakutumia teknolojia, unakuwa unaona hizo teknolojia, unaangalia hiyo. Hilo ni kweli kwamba hayo ni maagizo. Mimi hatua nitakayochukua ni kuwasiliana na wakuu wangu haraka sana. Leo tu nawapigia simu, halafu ndo tutafanya mikakati ya pamoja. Tutafanya mikakati tayari uione na wakuu wangu wa kazi wako mbalimbali, na tutaungana na halmashauri hapa, na tutaungana na mkoa ili tutekeleze hili agizo.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Timiza ndoto zako.